Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka sana katika Jioni ya Habari. Miongoni mwa habari ambazo tunazo siku leo ni pamoja na wakuu wa mkoa na wilaya hapa nchini wametoa mapendekezo yao katika utoaji maoni ya rasimu ya katiba mpya kuwepo kwa serikali mbili kama ilivyo sasa ili kuepuka mgawanyiko wa nchi. Na mtandao wa jinsia Tanzania TGNP imekutanisha wadau mbalimbali jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kujadili rasimu ya katiba. Wakuu wa mikoa na wilaya hapa nchini wametoa mapendekezo yao katika utoaji maoni ya rasimu ya katiba mpya kuwepo kwa serikali mbili kama ilivyo sasa ili kuepuka mgawanyiko wa nchi. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Mbeya Bwana Abbas Kandoro amesema pendekezo ni kuja na mikakati ya pamoja ya kujadili ya kukabili changamoto za muungano zilizopo sasa na sio njia ya mkato kama itatoa mianya ya kuvunjika kwa muungano. Aidha, Bwana Kandoro amesema kuwa licha ya pendekezo hilo, pia amependekeza kuwepo kwa masuala ya kisheria ikiwa katiba kama sheria mama iundwe kwa minajili ya kutoa matamko ya misingi ya haki na wajibu wa wananchi na viongozi kwa mustakabali wa taifa kwa ujumla.
Sasa mapendekezo yetu sisi makubwa kwa tume yapo katika maeneo manne. Eneo la kwanza ni muundo wa serikali. Na katika hili tunapendekeza tuwe na serikali mbili. Tutatoa ufafanuzi. Eneo la pili tutakalolizungumzia hapa ni masuala ya kisheria. Eneo la tatu tutazungumzia suala la tunu na alama za taifa letu. Na eneo la nne, wajibu na haki za raia. Tunapendekeza muundo wa serikali mbili kama ilivyo sasa, yaani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kinyume na muundo uliopendekezwa na rasimu wa Jamhuri ya Muungano ambayo mfumo wake utakuwa wa shirikisho linaloundwa na serikali tatu. Sasa lazima tuwe na sababu. Sababu yetu kubwa ni hofu ya muungano kuvunjika. Hiyo ni sababu kubwa sana. Kwa nini tunapendekeza serikali mbili? Kwa sababu tunayo hofu ya muungano kuvunjika. Sababu ya kwanza, kuna kila dalili ya rasilimali zinazotegemewa kuendesha serikali hizi zinazopendekezwa tatu kutoka upande wa Tanzania bara au Tanganyika, na hivyo kuweka muungano huo unaopendekezwa katika hali tete ya kuweza kuhimili. Sababu ya pili ya hofu yetu sisi ni tafiti za kitaalamu ambazo zilikwisha bainisha wazi kuwa muundo huu unaopendekezwa ndani ya rasimu una uwezekano mkubwa wa kuvunjika, kwani uwiano na hisia za kila upande zitapelekea muungano wenyewe kuvunjika. Sasa ibara nyingi katika rasimu ukiangalia hiyo zimetoa ufafanuzi mrefu sana, lakini ungeweza huo ufafanuzi kuwekwa katika sheria mbalimbali zinazofuatia tamko la kikatiba badala ya, yani ile ukiangalia rasimu yenyewe imetoa ni kama sheria, lakini sisi tunaamini ile inatoa mwelekeo, wanaita grand norm, sheria mama. Sasa alafu kuna kuwa na hizi sheria zinazotungwa. Kwa hiyo tunasema huko, mfano ukipitia hii rasimu katika eneo lile la haki za binadamu au katika miiko au maadili ya viongozi, ukipitia maeneo hayo utaona jinsi ambavyo imekuwa wameweka mambo mengi sana pale ambayo sisi tunapendekeza yatolewe tamko la msingi kwenye katiba, halafu na kuachia sheria mbalimbali zilizopo na zitakazotungwa kuchukua nafasi yake.
Yaani badala ya ile yote inaorodheshwa pale, sasa tunasema kuna nafasi ya sheria yenyewe kutungwa na kutoa ufafanuzi huo.
Wakala wa Taifa wa Mbegu za Kilimo ASA wamewaasa wakulima nchini kutumia mbegu mpya ya kisasa ya mpunga aina ya Super ili kuongeza uzalishaji wa zao hilo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa masoko na usambazaji ASA Bwana Philemon Kawamala amesema mbegu bora ni chanzo cha mapato kwa wakulima na hivyo wakulima watumie mbegu hiyo kwa ajili ya kupata kilimo bora. Aidha, Bwana Kawamala ameongeza kuwa kwa sasa Tanzania inazalisha tani 960 kutokana na mbegu bora na hivyo amewataka wakulima kupanua wigo wa ufanyaji biashara ili kutafuta soko la kimataifa.
Tunajua kwamba kila mmoja anajua umuhimu wa mbegu, kwamba bila mbegu hakuna kilimo na mbegu ndio chanzo cha mapato bora kwa mkulima. Na wakala wa mbegu ulianzishwa kwa sababu hiyo, ukiwa pamoja na majukumu mengine, lakini jukumu kubwa ambalo tulipewa ni kuhakikisha tunaongeza uzalishaji na usambazaji wa mbegu bora kwa wakulima wetu. Na wakala huu ulianzishwa mwaka 2006, na tangia hapo, tangu ulipoanzishwa ulianza kuzalisha, na hivi sasa ni misimu 6 tuliyoweza kuzalisha mbegu. Katika misimu hii 6, msimu wa kwanza ulikuwa ni wa 2006 2007 ambapo wakala uliweza kuzalisha kilo 429,000, ambapo ilikuwa ni sawa na asilimia 2.6 ya mbegu yote iliyouzwa hapa nchini. Tumeendelea kuongeza uzalishaji kwa msimu uliofuata wa 2007 2008 na kufikia kilo 637,000, na hiyo ilikuwa ni ongezeko la karibia asilimia 45. Na msimu uliofuata tuliweza kufikia kilo 918,000. 2009 2010 tukaongeza uzalishaji mpaka kufikia kilo 1,882,000, na baadaye kwa msimu uliofuata wa 2010 2011 tuliweza kufikia kilo 3,092,000, na kwa msimu ambao tumemaliza ndio tumeweza kufikia kilo 5,542,000. Na kwa ongezeko hilo ni kwamba kutoka tulipoanza mchango wetu kwa mbegu yote inayoingia katika soko la taifa tulianzia kwa asilimia kama nilivyosema 2.6, na hivi sasa mchango wetu ni asilimia karibu 20 ambazo ni 19.79.
Mtandao wa Jinsia Tanzania TGNP imekutanisha wadau mbalimbali jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kujadili rasimu ya katiba. Akizungumza na waandishi habari, mkurugenzi mtendaji wa TGNP Bi Ursumalia amesema licha ya kuwa rasimu hiyo imezinduliwa, lakini bado ina mapungufu.
Mtandao wa Jinsia Tanzania umekuwa unashiriki kwenye mchakato mzima wa katiba na katika hatua za awali tulikusanya maoni kutokana na wadau wetu mbalimbali na ambayo tuliyawakilisha kwa kupitia ilani ya masuala makuu ya wanawake ya kuzingatiwa katika katiba. Tuliwakilisha mbele ya tume, na katika rasimu hii kazi kubwa tunayoifanya siku ya leo ya ili baraza la katiba la hapa TGNP ni kujumuisha uchambuzi wetu wa yale ambayo yamo tayari kwenye rasimu hii, lakini pia kusisitiza masuala ambayo tunafikiri ni muhimu sana yasipotee kwenye hatua inayofuata, na pia kutafakari jinsi gani ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuyalinda haya katika mchakato mzima wa katiba. Kubwa katika ambalo mtandao wa Jinsia Tanzania na washiriki wetu tumekuwa tunalizingatia ni kuhakikisha kwamba msingi wa usawa wa kijinsia unakuwa ni msingi mkuu katika maeneo yote ya katiba, kwamba unazingatiwa katika sehemu zote za katiba.
Kuanzia utangulizi wa katiba, kuanzia uchambuzi wetu wa utaifa, utambulisho wetu kama wananchi wa Tanzania, katiba ikiwa ni ya wananchi wanawake na wanaume wa Tanzania, katika eneo linaloonyesha dhima au eneo linaloonyesha amali za taifa, swala la msingi wa usawa wa kijinsia lijitokeze hapo, lakini pia lijitokeze katika maeneo yote yanayohusu katiba, na pia kuweza kuwa na chombo ambacho kinaweza kikasimamia masuala ya jinsia na kiweze kutambulika kikatiba. Na msingi huu uweze kutambuliwa pia katika yale maeneo ya haki za binadamu, haki za kijinsia, haki za wanawake ziweze kutambuliwa.